Umekuja hapa Yanga kufanya nini na nini kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji?
Okay, mimi naitwa Mr. Collins Joseph Kihaule. Mimi ni mwakilishi wa balozi wa Simba Sports Club nchini Uingereza ambao kwa wengi tunamfahamu kama Salim Kikeke. Katika tweet yake kabla game ya awali alitangaza kwamba kwa kila assist atakuwa anatoa pound 100, na leo nimefika hapa ili kumkabidhi Mudathir. Nimemkabidhi hapa mbele ya umati wenu na mmeshuhudia. Lakini apart from that amesema pia kwamba yeye ataendelea hata kwa game inayofuata, maana ametenga pound jumla 500. 100 ishachukuliwa, kwa bado kuna 400. Kwake yeye anaamini kwamba hii 400 itachukuliwa. Kwa hiyo ina maana kama assist 4 zinatoka, ina maana ni goli 4 zinapatikanika. Na pia alichosema kwamba mama ananunua magoli, yeye ananunua assist. Na tunavyojua yeye ni balozi wa Simba, lakini anafanya hivi kwa sababu ya uzalendo. Yanga ikichukua ubingwa huu inatambulisha jina la Tanzania. Kwa hayo kusema, nashukuru sana, asanteni.
Balozi wa Simba ambaye alisema kwamba ataunga mkono kwa mechi ya mkondo wa kwanza na mkondo wa pili kwa mtu yoyote ambaye atatoa assist. Labda kwa hiki kitu ambacho umekipata leo hii unakionaje na kinaongeza kitu gani kwako?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nimshukuru alonipatia hii zawadi. Kwa upande wangu amenitia morali, kitu kama hicho.
Wito wako sasa kwa yeye hapa, na umesikia ahadi nyingine ambayo ameitoa katika hapo mahojiano, amesema katika mchezo mwingine ataongeza dau hizi alizotoa.
Ndo kama sisi, kama mimi mchezaji pia kwa nafasi yangu nitajitahidi nikipata nafasi nitoe pass tena ili nipate hii zawadi.
Kwa hiyo huo mzigo ambao umeupata utaenda kugawana na wachezaji wenzako au ni kwa ajili yako?
Nitagawana na wenzangu, siwezi kuchukua peke yangu sababu nipo na wenzangu.
Matumaini yakoje kuelekea katika mchezo wa pili?
Matumaini bado hajakata kwa sababu huu ni mchezo wa mpira, mchezo wa mpira ni kwenda kupambana, kwa hiyo tunaenda kupambana.
Kwa hali ilivyo, mnakwenda kucheza away, kuna pressure yoyote? Mashabiki wao ndo watakuwa wengi zaidi kuliko sisi, kwa namna ambavyo walikuwa wanasupport katika uwanja wa Mkapa?
Sidhani kama mashabiki watakuwa watatufanya sisi tucheze mpira. Sidhani.
Una neno gani kwao mashabiki?
Watuombee dua tu kwa wingi.